Kwa uvumilivu huyo mwanamke hapa, kwa uvumilivu ni dakika kama 3-4 hivi, alafu baada ya hapo nitakuja kukuchambulia mada hii.
Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kukusanya sadaka tu ili mvimbishe vitambi, lakini hamtaki kusimama na sisi tunapokuwa tunateketea. Then why are we going to church then? Tunafanya nini kwenda kwenye makanisa? Ifike mahali sasa na Wakristo ambao mnanisikia hapa, hizi sadaka ambazo mnazipeleka kwenye makanisa kama haya need to stop, kwa sababu wanaendesha mashangingi through your sadaka. Wanakaa vizuri, amekaa pale juu, lile joo analovaa ni sadaka yako. Angalia ni sadaka ngapi sasa hivi tunakuwa tukichangishwa makanisani. Nimekuwa mfuasi mkubwa sana wa kutoa misaada na michango mikubwa kwenye makanisa yangu, but guess what? I stop. I say, na sina wasiwasi wa kusema, nina stop kutoa sadaka zangu zote, hata kama kuna ambayo nimeahidi. Mungu ndio shahidi yangu, sitatuma hata shilingi moja. Na wale wote ambao wako nchi za nje, haijalishi wachungaji wanatulisha neno la Mungu kwa kiasi gani, kama hawawezi kusimama na ndugu zetu kule, then we need to stop. Mchungaji yote atakaye text mimi atakula na swali, weni nimekusikia uone yanayoendelea nyumbani, hauyasikii? Masikio yako yananta, ni kulipia ukasafishwa masikio, macho, picha. We need to stop this shit. Kwamba kuna Wakristo ambao wako nje wanalalamika kwamba hawasikii sauti zenu zikikemea haya maovu yanaendelea kutumika Tanzania. Mko wapi? Mbona mmelala kama Wakristo? Mbona mmelala kama wafuasi wa Mungu ambao mmetumwa kutulinda sisi kiimani, kimwili na kiroho? Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kukusanya sadaka tu ili mvimbishe vitambi, lakini hamtaki kusimama na sisi tunapokuwa tunateketea. Then why are we going to church then? Tunafanya nini kwenda kwenye makanisa ambayo naamini kwamba mchungaji wangu akisikia nimetekwa atakuja kusimama na mimi asema namtafuta Mode amepotea, naomba askari mfanye hiki na hiki na hiki. Ni wachungaji wachache tu tunawaona wanasimama na sisi. Ni nini mnachokitengeneza hapa? Watu tuslim, turudi Uislamu, ambao Waislamu wakiamua leo ingekuwa umefungwa msikiti mmoja, you will see what happened. Mngeona kitu kingetokea. Lakini unawezaje kujipenda wewe ukashindwa kumpenda jirani yako? Zote hizi zinakufunga. Unawezaje kusema mimi ni mchungaji wa kondoo lakini hujui kondoo wako wako wapi? Bwana anakuambia ni heri niache wale kondoo kenda, lakini nikatafute mmoja aliyepotea. Nyinyi mko wapi? Mnafanya nini? Leo nilitegemea before hata mahakamani haijafika sauti ile, nisikie wachungaji kadhaa kadhaa kusini, magharibi, mashariki, kote wanapiga na pinga hichi kinachofanyika. Leo nawapeni barua mpaka dakika hii nategemea niingie kwenye YouTube niangalie makanisa zaidi ya matatu, mahubiri yote ya makanisa yote today yalaani kitendo kinachotokea, lakini utakuta no, hilo tatizo ni la Gwajima, ni la Gwajima. Gwajima amefanya kosa kuhusu ufunuo, ufufuo na uzima, au amefanya kwa ajili ya kondoo waliopotea. Hakujali ni Waislamu, hakujali ni Wakristo, alijali kama Watanzania. Na kazi yake yeye kama mchungaji, kama askofu, kama kiongozi wa dini ni kutetea haki. Unasimamaje kusema wewe ni mchungaji, hujui haki ya waumini wako inapotea? Ha? Tunahitaji sauti, tunahitaji kuwasikia, tunahitaji kusikia hata makanisa mengine yamefungwa, hawaendi kanisani. Jumapili ijayo hatuji kanisani mpaka kanisa zile zifunguliwe.
Nataka niendelee kukujulisha kwamba wahubiri hawa wanaojaza watu viwanjani, makanisani, sio Wakristo, hawana Ukristo, hawana sifa za kuitwa Wakristo, hawana upendo wa Kristo. Biblia inasema hivi katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kuwa mhubiri inatakiwa automatically uwe ni mtu unayeweza kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Watu gani? Watu ambao wanakuwa aidha wanadhulumiwa au unaona mtu huyu anaonewa, mtu huyu hiki anachofanyiwa sio, ndio, sicho, hiki sio.
Pita mahali fulani nikakuta watu fulani wako kwenye trouble kweli kweli, na wenyewe wanasema mbona sisi tumetetea watu wengi, yule alipata matatizo yale tu, akasema sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo, sisi ni mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Mbona sisi tu, lakini wenyewe hawafanyi chochote. Hapa ndio tumejua kumbe hawa jamaa hawajaokoka, yani sio wa Kristo, hawana Ukristo wowote, kumbe wamo tu kwa ujanja ujanja. Wahubiri hawana Ukristo. Ili andiko nikusomea hapa, Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu ili sisi tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu. Ni unaona mtu anafanyiwa jambo ambalo sio, unasimama pale kupiga kelele mpaka ile kesi inakuwa yako wewe, mpaka wewe ndo unafanyiwa mabaya ambayo alikuwa anafanyiwa. Aidha wanaacha hata kumfanyia yule mwingine mbaya, ambaye walikuwa wanamfanyia mnyonge, wanakufanyia wewe, au wanawafanyia wote pamoja. Ukristo wa aina hiyo, uhubiri wa aina hiyo upo. Hapa tuna uhubiri ambao mwili, kichwa, mkono unapata tatizo, mguu unapata ufunuo wa kwenda kuhubiri kubarikiwa, mguu unapata jicho linapata ufunuo wa kwenda kuzindua jengo, kuzindua jengo. Yaani jicho haliwezi kusimamisha ratiba ambayo ilikuwa nayo, iliona kwenda pale. Mguu hausimamishi ratiba kwa sababu mkono umepata tatizo. Wakorinto 12, Wakorinto 12 mstari wa ngapi? Mstari wa 21, nitaruka naenda mstari wa 26. Inasema, na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa kiwezi kuiambia miguu sina haja na wewe. Mstari wa 26 sema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Ukristo ilikuwa kiungo kimoja, hasa kiungo kimoja, kiungo mtu ambaye mnamuita sisi ni viungo. So, viungo vya Kristo sio katika mazuri tu, sio mpaka mkisaidiana, sio mpaka wakati mmesaidiana, mmepeana vitu fulani, sio wakati wa furaha tu, wa raha. Kiungo kimoja kikiumia, vyote viumie pamoja. Mkono uchukue hatari ya ule mguu, vyote visimame, visimamishe mambo yake. Ndio maana nimekwambia wahubiri hawa tulio nao hawa sio Wakristo, hawa sio Wakristo. Na ndio maana kuna binti mmoja mahali fulani kwa msikiliza, anasema kwamba inabidi tusitishe kutoa sadaka kwa wachungaji wetu kwa sababu tulikuwa tunadhani ni wachungaji ambao wakati wa tatizo, wakati kondoo wanakamatwa na mbwa mwitu, wanalaluliwa, kondoo wanauawa, kondoo wanateswa, kondoo wanaumizwa, kondoo wanauawa, kondoo wanalia. Wachungaji walitakiwa wasimamishe kila ambacho wanaita kuhubiri kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwili wa mtu huyo. Biblia inasema miili yenu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili unapoumizwa, huyo Roho Mtakatifu automatically anaumia. Sasa kwa bahati mbaya, huu mwili unatenganishwa na Roho Mtakatifu. Tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Huu mwili ni roho, ni picha ya Mungu. Sasa kuna mafundisho ambayo Wahubiri kwa sababu si Wakristo, hawana Ukristo, hawajawahi kujua hata Ukristo nini. Walijua Ukristo ni njia ya kupata faida, walijua Ukristo ni njia ya kunenepesha vitambi, walijua Ukristo ni njia ya kuwa na hela. Basi najikuta hawezi kujua Ukristo ni kuliona tatizo, kumwona mtu aliye kwenye tatizo na kugairisha, kusimamisha shughuli zako, maono yako, malengo yako, mafunuo yako, somo lako, zungumzia tatizo la mtu. Hili sio sawa. Swali ni nikizungumzia na mimi yananipata kama haya. Huo ndio upendo. Sema Anthony Lusekelo. Sema na mimi najua naweza nisiwe salama ikiwa nitakuwa nasema nasema haya. Hiyo ndo upendo, yani kukutwa na mabaya kwa sababu unamsemea mtu mwingine kwamba hili sio sawa. Huo ndio Ukristo, huo ndio upendo. Kristo alikuwaga hivyo. Ukristo ni kupata madhara kwa niaba ya mtu mwingine anayepata madhara kwa kuonewa. Unasema mpaka unapata madhara, unasema mpaka unapata madhara kwa niaba yake. Ukiona hujapata madhara kwa niaba yake na kile ulichokuwa unakemea au ulichotakiwa kukemea kimebaki vile vile, yule mtu bado yuko kwenye tatizo, wewe fahamu ya kwamba hapo bado haujasema. Wewe hapo sio Mkristo. Ulichosema hapo sio neno la Mungu, huo sio Ukristo, sio Ukristo. Katika Luka 25 Yesu aliwahi kuweka mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaenda Yeriko. Njiani akavamiwa na majambazi. Akapita kuhani, akamwangalia yule aliyevamiwa na majambazi, akapita pembeni. Akapita Mlawi, akamwangalia, akapita pembeni. Au nadhani walikuwa wanasema wanaenda kumwombea yule mtu. Hawapigani vita katika ulimwengu wa mwili, wanaenda kumwombea. Lakini akapita Msamaria mmoja, yeye akasimamisha safari zake. Inawezekana naye kula angeenda kuomba alikokuwa anakwenda, akamsaidia yule mtu. Yesu akasema, katika hao watatu nani ambaye ni jirani wa kweli? Nani ambaye ni amri hii, mpende jirani yako kama nafsi yako? Watu wakasema hapana, ni huyu watatu ambaye alisimamisha shughuli zake, alisimamisha masomo yake, ufunuo wake, Roho Mtakatifu wake. Sema na ninyi tendeni hivi. Huo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo. Sasa nimetaka tu nikufahamishe kwamba wahubiri sio Wakristo. Tulio nao sasa hivi sio Wakristo. Wahubiri sio Wakristo. Na kama ulikuwa unatoa sadaka ukidhani unatoa kwa Mungu kupitia wahubiri wenye hizi tabia, nataka tu ujue unatoa sadaka kwa Yesu fulani la kipumbavu limetokea mahali fulani kwa makusudi la kulaza akili, kulaza akili za ubinadamu, kuondoa ubinadamu, kuita ndio Kristo. Hii ndio inayoita chukizo la uharibifu. Kristo mwenyewe hakuwa hivyo, na alichotaka wanadamu tuwe tunafanya sio hicho nimekusomea. Aliutoa uhai kwa ajili yetu, alitaka tuwe tunatoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Unatoaje? Kuna mtu anaumizwa hapa, anaonewa hapa, unatakiwa useme mpaka yule anayemwonea aache mara moja. Asipoacha akudhuru wewe. Huo ndo upendo kwa mujibu wa Biblia. Yesu anasemaje? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huo ni upendo ambao katika Yohana wa kwanza amesema Sura ya 3 mstari wa 16 akasema yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ambao alituita rafiki. Imetupasa sisi kutoa uhai kwa ajili ya wale tunaowaita rafiki. Sasa kuna watu ambao mnajua Ukristo kuwa viungo vya Kristo, kuwa mwili wa Kristo, kujenga mwili wa Kristo ni kusifiana wakati wa mazuri tu. Mwili ni mmoja katika kipindi kigumu ambacho lazima muonekane dhahiri, lakini kila ikifika kipindi kigumu ndio unapoanza kuingia mkono hauna hekima, mguu hauna hekima, kapata matatizo kwa sababu ya hakina hekima. Kuna mahala mkono unaweza ukapata tatizo ukajigonga kwa sababu ulikuwa unatembea bila utaratibu, lakini miguu, mikono, macho vinasimamisha shughuli, vinaanza kuhangaikia mkono. Huu mguu unaweza ukatembea kichwa kimechanganyikiwa ukajigonga mahali. Hivi vitu vingine haviendelei kwa sababu unasema sijui mguu kwa nini na wenyewe haukuinuka sana hapa. Hapana. Lakini kubwa niliyotaka ufahamu mtu mwingine yeyote ni kwamba walokole wahubiri hawa walioko barabarani, wengine wanaanza kujiepusha, sema pana, sisi hiyo sio ufunuo wetu, sisi hatukuitiwa hayo, uliitiwa Biblia finish tu, kwamba hujaokoka, hujui Mungu, hujaokoka, hujui tafsiri ya Kristo. Kristo nini alileta nini, lengo lilikuwa nini? Kifupi tu nataka ujue Kristo alileta huruma, alileta kuhakikisha watu wanaoonea watu wengine wanaogopa, kwa sababu kuna watu wengine wataongea kwa sauti kali kupinga, kulani, kukemea kitu hicho unachomtendea mtu mwingine. Sasa hiki kingine mlicho nacho ambacho unasema Ukristo wangu ni sadaka, ni kuwa na waumini wengi, ni kusifia, kutabiri mema. Enewe nikujulishe, utakuja kujua Ukristo wa Biblia ulikuwa faida, kwa sababu sikuenda wewe jua huna pa kukwepea. Yale uliodhani utayakwepa kwa unafiki utakutana nayo yamejirundika, ni makubwa sana mbele yako, na ndipo utaona afadhali ungeziba ufa kule mwanzoni kabla mambo hayajawa hapo yalipo. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka kumhifadhi sifa, na ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate pumzika mara baada ya taabu yake. Tazama Mungu mwenye haki, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.